Ndiyo, kanuni ya kuhamisha mawazo au hisia za tendo la ndoa. Hii ni kanuni rahisi na yenye matokeo makubwa sana. Binafsi ninaitumia na imekuwa ikinipa uwezo mzuri sana. Mentor wangu aliponifundisha kanuni hii, sijawahi kuiacha kabisa. Na kila nikifanyia kazi inanipa uwezo mzuri wa kujiamini na kumfikisha mke wangu kileleni kila mara. Karibu kila siku ninapokea shuhuda za wanaume wengi wanaofanyia kazi kanuni hii na wanapona kabisa changamoto yao ya kuwahi kumaliza tendo la ndoa. Kwako pia changamoto hii itaisha kama ilivyoisha kwangu na wanaume wengine wanaozingatia kufanyia kazi kanuni hii. Jinsi ya kuitumia. Kabla sijakwambia unafanya vipi, naomba ufahamu kuwa moja kati ya sababu zinazopelekea wanaume wengi kuwahi kumaliza tendo la ndoa ni kiwango cha homoni ya testosterone kuzalishwa kwa wingi bila utaratibu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Hii hufanya hisia kupanda juu kwa haraka na kufanya ushindwe kujizuia, kwa sababu mishipa ya korodani hujikunja kwa haraka na kuruhusu mbegu zote kutoka nje. Kwa hiyo, ili kuzuia hali hiyo, unatakiwa kudhibiti uzalishwaji wa homoni hiyo ya testosterone bila utaratibu mwilini mwako. Ni lazima izalishwe ndiyo, lakini inatakiwa izalishwe kwa kiwango sahihi ili ubongo wako uwe na uwezo wa kuzuia hisia na kupelekea mbegu kutoka nje. Jinsi ya kuifanyia kazi kanuni hii. Unaweza kutumia njia kati ya hizi. Moja, kuhamisha mawazo kwa kuwaza jambo tofauti na tendo la ndoa. Na ni rahisi kabisa. Unaweza kuwaza kuhusiana na kazi zako au jambo fulani unalolikumbuka kwa haraka wakati huo unaposhiriki tendo la ndoa. Mbili, kuhesabu nambari au kusoma alfabeti. Mfano, unaweza kuhesabu kutoka nambari kubwa kurudi nambari ndogo kwa kuruka baadhi ya namba ili ikusaidie kuzingatia zaidi zoezi hilo la kuhesabu na hisia za tendo la ndoa kuwa chini. Kwa mfano, 100, 97, 94, 91, 89 na kadhalika. Hii itafanya ubongo wako uzingatie zaidi namba kuliko tendo la ndoa. Na hapo ndipo kiwango cha homoni ya testosterone huzalishwa kwa kiwango cha chini. Hivyo mwili wako na ubongo wako una relax na wewe mwenyewe ndio unayeamua umalize muda gani, baada ya dakika ngapi. Au unaweza kukumbuka alphabet kwa kuruka. Kwa mfano A, yani A, D, F, H na kadhalika. Kama nilivyosema ni rahisi, ni hivyo tu. Unapoendelea kufanya tendo la ndoa, jitahidi kuhamisha mawazo yako. Elekeza hisia kwa jambo lingine. Kabla haujaanza kupata hamu zaidi, unatakiwa uwe tayari umeanza kufanyia kazi zoezi hili la ubongo. Unaposhiriki tendo la ndoa, kuna wakati hisia zitazidi mpaka unakaribia kumaliza na mpaka unamaliza. Sasa kabla ile hali haijazidi sana ya kujikuta hauwezi kujizuia, katika point ambayo tunaita the point of no return, hautaweza kujizuia tena. Badala yake unahitaji kuanza mapema kujizuia kwa kuhesabu namba au kukumbuka alphabet ili udumu kwa muda mrefu kadiri unavyopenda. Ukifanya hivyo itakusaidia kupunguza hisia zaidi na kufanya ubongo wako uwe na utulivu na kupanga muda wa kumaliza badala ya kujikuta ghafla umemaliza na huna uwezo wa kujizuia. Zingatia, unapofanyia kazi kanuni hii Hautahesabu kwa sauti au hautataja namba kwa sauti. Utahesabu katika ubongo wako. Na ikumbukwe kwamba ubongo ndio sehemu muhimu ya kucontrol hisia zako ili wahi kumaliza au uchelewe kumaliza. Fanya hivyo mara kwa mara mpaka utakapozoea na kuwa na tabia hiyo. Na hiyo itakuwa ni tabia ya ubongo wako. Kadiri unavyofanyia kazi mara kwa mara, ndivyo utakavyobadilisha ubongo wako kutoka katika tabia ya kuwahi kumaliza tendo la ndoa kwenda katika tabia ya kuchelewa kumaliza tendo la ndoa. Na ni rahisi. Ikumbukwe vizuri, swala la ubongo hufanywa mara kwa mara ndipo uzoee. Utakumbuka ulipokuwa unajifunza kuandika A au kuandika namba 5. Uliandika mara nyingi ndipo ulipoweza kuzoea kuandika, na leo hata ukiamshwa usingizini unaweza ukaandika. Hata hili ni hivyo. Utakapofanyia kazi mara kwa mara kwa muda mrefu, itakupa uzoefu na matokeo yake utakuwa unayaona kadiri unavyofanyia kazi, lakini mpaka umaster itakuchukua muda na utakuwa ni mzuri kabisa katika kutatua tatizo la kuwahi kumaliza. Kwa hiyo point kubwa hapa ni kufanya ubongo uzoee kuchelewa kuruhusu kutoa mbegu kwa kuhamisha hisia zako. Hiyo ndio point kubwa. Ukitumia mbinu hii unaweza kwenda muda mrefu, na mshindo mmoja ukitoka, unatoka ukiwa na nguvu na raha usiyoweza kumsimulia mtu yeyote. Tofauti na kwenda bao moja ndani ya dakika moja, ukiwa na stress unaanza kuwaza tena kwamba nitafanya vipi tena kuanza bao la pili. Lakini hii umeenda muda mrefu na mpenzi wako ameridhika, na ukipiga mshindo hata ukilala hauna kesi. Ninakutakia utekelezaji mwema. Tatizo la kuwahi kumaliza tendo la ndoa linaisha kabisa. Huo ndio ujumbe wa muhimu na unahitaji kufanyia kazi kama nilivyoelekeza. Ni zoezi rahisi lenye matokeo makubwa. Vitu vizuri hufanywa na vitu vidogo vidogo. Matokeo mazuri makubwa hutokana na vitu vidogo vidogo vya kawaida. Kila laheri na mafanikio mema.